Ya, haleluya, mtu wa Mungu popote ulipo ulimwenguni, na nao furaha sana siku ya leo, ikiwa ni tangu mwaka 2024 umeingia, leo ni siku yangu ya kwanza natoa clip, so mtanisamehe sana. Ya nataka niongee siku ya leo ya kwamba Wakristo wengi tumekuwa ni watu wa kujisahau. Kuna nukuu moja huwa naipenda sana kwenye kitabu cha Mtumishi Mwaminifu ambacho amekiandika McDonald, anasema ya kwamba mtu mmoja asiyeamini alikiri ukiri huo ya kwamba kama mimi nisiamini ningekuwa ni mtu wa dini. Yaani ningekuwa naamini hivyo Wakristo mnachokiamini ya kwamba kuna mbingu ipo, ya kwamba kuna maisha baada ya maisha haya tutaenda kuishi maisha ambayo ni ya raha kuliko maisha haya ambayo sisi tunaendelea nayo duniani. Basi mimi ningeamini maisha yangu na muda wangu mwingi ningeutumia kuyatafuta hayo maisha ya milele. Nisingejishughulisha na kitu kingine zaidi ya kujishughulisha na hicho kitu ya kwamba mpaka kitokee. Kwa hiyo huyo ndugu anakiri hivyo ya kwamba ni kama mimi ningekuwa naamini cha Wakristo mnachoamini, nisingekuwa nakifanya kama hivyo mnavyokifanya leo. Ni ukweli na ni uhalisia kwamba Wakristo wengi saizi tumepoa. Ni ukweli na uhalisia kwamba Wakristo wengi saizi tumejisahau na ni watu ambao tuko tuna mitazamo yetu tofauti na ile mitazamo ambayo Kristo alitamani Wakristo wengi wangekuwa wakitazamia hivyo, ya kwamba yako maisha zaidi ya maisha ambayo tunaishi. Unakuta saizi kwenye dini na makanisa yetu haya, ukija binti huyu ana mpenzi wake hapa, na mpenzi wake hapa, anaibiana na mchumba hapa. Kwa hiyo kuna watu nikakutana nao, ilibidi hata nishindwe cha kuongea nianzie wapi. Sababu kuna ni watu ambao wameokoka alafu wakasema huyu jamaa huyu mdada ni wadada ambao nilikutana nao. Sema huyu aliniibia mpenzi wangu, aliniibia mpenzi wangu, nikamtambulisha kaniibia. Sasa nikajiuliza, sio ameokoka? Sio ameokoka, alafu wana nafasi fulani za kuongea kwenye media. Sasa hivi dini ni nini dini? Kwa sababu kiuhalisia Mungu hakutaka wokovu uwe hivyo. Mungu hakutaka wokovu hivyo. Ndio maana anasema mtu atakaye kunifuata katika ile Mathayo hapa anasema mtu atakaye kunifuata, huwa naipenda sana Mathayo 24 iko hapa mahali fulani hivi, Mathayo 24. Sasa mtu atakaye kunifuata ajikane. Kwa hiyo tusome kwanza Mathayo 16. Mathayo 16 iko hapa. 24 anasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na akapata hasara nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hao wasimamao hapa ambao hawataonja mauti kabisa. Sasa achana na huko kwenye kutokuonja mauti kabisa. Tushughulike na hii ya kwamba atakaye kumfuata sharti ajikane kisha ubebe msalaba amfuate. Mungu hakutaka mtu atakayekuwa anamfuata awe na michanganyo michanganyo. Mara huyu yuko na kimpenzi, akirudi kwenye maombi anajifanya anaomba anazama. Huwezi ukazama wakati una mpenzi kwenye maombi. Uraba kama unamwomba Mungu yule wa wazungu, lakini kama unamwomba Yesu Kristo ambaye yeye anasema mtazamee mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini ndani ya moyo wake. Huyo Mungu halisi uwezo ukaenda ukamwomba huko unatumia message twa vibinti unawasiliana nao kwa siri siri, wakati huo unaimba kwaya. No, sio aina hiyo ya Mungu. Mungu halisi anataka watu wayakane maisha yao, wao wautumie muda wao mwingi. Mimi nimekuwa nikiishi hivyo, watumie muda wao mwingi washughulike na mambo yanayohusiana na Mungu, washughulike na shughuli zitakazohusiana na huo ufalme wa mbinguni. Ndio maana katika ile Mathayo 6:33 anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na mengine yote mtazidishwa. Hivyo anataka kipaumbele cha mtu cha kwanza kabisa iwe ni ufalme wa mbinguni, kuushughulikia, kutafuta, kuhakikisha ya kwamba anaupata huo ufalme, kuhakikisha ya kwamba huo ufalme anakuwa nao popote. Mimi huo ufalme anakuwa nao popote na mazingira yote na kwako, anakuwa hakuna binti yoyote ambaye anaweza akasababisha kwamba nikabadilishana ule ufalme, nikabadilishana yule binti, nikabadilishana na makali wake, nikabadilishana na maziwa yake, no, nikabadilishana na rangi alionayo. Hapana.
Inakuwa ni ufalme ambao una thamani kuzidi aina yoyote ya mwanamke, kuzidi aina yoyote ya fedha, kuzidi aina yoyote ya kazi, ya kwamba tukunyang'anye kazi, tukunyang'anye hicho kitu cha thamani ambacho umekishika. Nasema chukueni kazi, chukueni elimu na vyeti nilivyo navyo, lakini hichi kitu cha thamani ni heri nife kuliko kukiachia, kwa sababu ya ile laana niliyoikuta mule ndani yake. Na sasa ile laana katika kitabu cha Zaburi anasema wale wafanyao kazi katika maji mengi huwa watoki watupu kule, huwa kuna wokovu wa Mungu huwa wanauona. Lakini pia yako maeneo ya kitabu cha Zaburi anasema ya kwamba ijapokuwa tunaenda tukipanda mbegu kwa machozi tukilia, lakini tunaamini ya kwamba uko wakati tutarudi tukishuka huu mlima tukishangilia huku tumeshika miganda ya ngano, ya kwamba yako mavuno tutakayorudi nao. Ijapokuwa tutaonekana ya kwamba tunaupoteza ujana wetu tutakapokuwa tukiingia kwenye maombi, tunapoomba bila kuiangalia sura ya mtu ya kwamba hapo kuna kibinti kinaniangalia. No, I don't care about that. Naangalia saizi niko nashughulika na nani? Saizi hapa siko nashughulika na kazi, saizi siko nashughulika na ujana wangu na uzuri na uhandsome. Saizi niko nashughulika na kuitaka ile nguvu ya Mungu iongezeke ndani yangu, idhihirike, itawale katika ufahamu wangu, katika mawazo yangu, katika hisia zangu na utendaji wangu. Kiuhalisia nimeishi hivyo, sijaipata hasara. Sijawahi pata hasara. Zaidi ya yote nimekuwa ni mtu ambaye nimeiona faida kubwa sana katika maisha yangu, ya kwamba ni heri mimi niliyatoa maisha yangu kuutafuta ufalme wa Mungu na haki yake, na naamini ya kwamba hayo mengine nizidishiwe nisizidishiwe, lakini faida yake niliyoipata kwa kushughulika na mambo ya ufalme kiuhalisia, ni faida kubwa sana, faida kubwa sana. Kiuhalisia kusoma tumesoma na kazi za hapa na pale tunafanya, lakini aisee, kama kuna faida kubwa kwenye maisha yangu ni faida ambayo nimeipata baada ya kushughulika sana na ufalme. Kiuhalisia mimi najisikia raha sana. Na maana saizi nacheka hapa ili kuonyesha kwamba iko raha zaidi ya raha ambayo wewe unaifikiria kwamba ukampate mwanamke aina fulani au mwanamke. Mimi siku ya kwanza ambayo nimekutana na mwanamke nikawa namshikashika. Sasa nikajiuliza hivi hapo kuna kitu gani cha ziada? Hiyo ilikuwa ni mwaka kama 2018. Sasa hivi hapa mbona kama kile kitu ambacho ngona nakifikiria kama saizi hapa niko nashughulika nacho sikioni ile raha, sioni humu ndani. Kiuhalisia yale maisha yaliendelea, na mwisho wa siku nikaja kuona kwamba hapana, hapa niko napoteza muda. Mimi mwenyewe kwa kupiga yale mahesabu ya kwamba hapa humu ndani kwenye wanawake weupe weusi sioni faida humu ndani, mbona siipati faida yoyote, ile raha na amani ya kujisikia vizuri sikupati. Nikasema hapa, nikaja kusikia wimbo mmoja wa Build alikuwa anaongea kwa habari ya kutubu dhambi. Nikasema kiuhalisia mimi ni mdhambi sana. Inawezekana haya maneno ya Mungu ndani yake kweli iko raha ambayo naisema wanaweza akawa nayo. Kiuhalisia tukiangalia sisi tunaongea ile raha ya Mungu tunayo. Yaani raha ya Mungu tunayo. Hata sasa nisiongee kwenye hii clip nikaendelea kuonyesha ile raha ya Mungu, hata wewe ukiniona nacheka hapa. Naona kabisa ile raha ya Mungu ninayo. Kwa mtu wa Mungu, shughulika sana na mambo ya ufalme. Shughulika sana na mambo ya ufalme. Fedha unazozitafuta sana zina mwisho. Kuna sehemu fedha haziwezi kufanya kazi. Na maana si wengine kazi tunafanya, lakini kazi tunazibalance kwa sababu tunajua tukizifanya kazi mwanzo mwisho hazitaleta majibu. Kwa hiyo tunafanya kazi, tunazibalance. Tunaweka huko na mizani ya Mungu kwamba hapana, hii wewe kazi lazima hasa juu yake tukuwekee na nguvu ya Mungu ya ziada, kwa sababu tunaamini ya kwamba fedha utakuwa nazo, lakini raha ya kweli utaikosa. Mwanamke mweupe, mwanamke mfupi, mnene, mwembamba, mwenye makalio makubwa, mwenye maziwa makubwa, kijana mwenye misuli, mwenye fedha, mwenye mali, mwenye magari utampata, lakini ile raha na amani ya Mungu ya kweli ya milele huji kuipata huko kwenye mwanaume, huji kuipata never forever. Mwanadamu hawezi akamridhisha mwanadamu mwingine na akawa sababu ya raha ndani yake. Raha ya kweli inatokana pale msalabani wa Calvary. Sisi ambao tulikubali kuitwa wana wa Mungu, basi ile raha ya milele tunakuwa tunaishi nayo sana, tunakuwa tunaishi nayo katika nyakati, mahali popote napo kwako, nikiwako kwenye kazi yoyote unayoifanya, nikiwako location kokote niko nafanya kazi, basi hiyo raha ya milele yenyewe huwa inaendelea sana. Nikiwako chuoni, basi hiyo raha ya milele, sababu mimi ni mwanachuo, kwa hiyo raha ya milele yenyewe huwa inaendelea sana, yaani pale popote ninapokuwapo, basi ile raha ya milele unakukuta tu inakufariji kwenye maeneo mengi sana, inakufariji kwenye maeneo mengi. Kwa hiyo mimi naamini ya kwamba kama tu wewe utaamua ushughulike na mambo ya ufalme, hautakuja kuiona hasara. Hasara unaiona wale wanaingia kwenye ufalme, anaanza kushughulika na ufalme na wanaume, anashughulika ufalme na wanawake. Wewe lazima utapata hasara.
Lazima utapata hasara. Ingia kwenye ufalme, shughulika tu na ufalme. Mawazo mwanamke yanakuja kichwani, ndio anakuonyesha, mtazame yule pale, ona alivyo mweupe, ona yale madimpo. Unasema hapana, mimi saizi hapa siko nashughulika na madimpo ya mtu, niko nashughulika na ufalme, ya kwamba utawale kwenye maisha yangu, utawale kwenye ufahamu wangu, utawale kwenye maisha yangu, ukadhihirike, ukaonekane. Kiuhalisia tumeishi hivyo, hakuna siku tumejuta, hakuna wakati ambapo tumeona wokovu umetuingiza hasara. Mtu wa Mungu, neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Na naamini tu ya kwamba kama tutaamua kushughulika na mambo ya ufalme, ya kwamba wewe ukaamua tu uambatane na Mungu, kwamba mimi ndakuwa ni mtu ambaye nakuwa naomba sana, ndakuwa ni mtu ambaye najitenga na mazingira ovu. Kama kuna kitu ambacho kijana nakushauri, usijiingize kwenye mahusiano. Mahusiano na kijana, mahusiano na binti, mahusiano ya zinaa. Huyu ni mpenzi wangu, mimi ni mchumba wangu. Never forever, never try it, never try it. Wewe hiyo vita pigana nao kichwani kwa namna yote, usiende kujichua wala usiingie kwenye mahusiano namna yote. Hiyo vita ipeleke Calvary. Ipeleke, mpeleke tu Bwana wa majeshi kwamba hapana, wewe ndo nyoka wa shaba. Ulisema kama ikiwako kuna nyoka aina yoyote ambaye imetung'ata, tukutazame wewe nyoka wa shaba. Kwa hiyo mimi hapa nilipo kuna wazo la mwanamke huyu limening'ata kwenye mguu. Kwa hiyo sina jinsi ya kufanya, maumivu kwenye ufahamu na yasikia jinsi kelele zinavyopigwa na vita ya mwili inavyopiga, lakini tamaa inawaka kiwango cha juu, lakini nakutazama wewe nyoka wa shaba, ushughulike na hii hali ambayo inanipata. Mimi nakwambia ishi hivyo, ishi hivyo, usiingie kwenye mahusiano wala usikae karibu na mabinti, watakuja kukuingiza kwenye namna na hatari na majuto ya milele ambayo siku zote kwenye maisha yako watu waje kujisahau. Ya naongea siku ambayo unajikuta umeingia kwenye maumivu ya milele, utakuwa unaikumbuka sana hii sauti. Wewe ishi hivyo, ishi hivyo tu. Wewe unamwona Paulo alikuwa na rafiki yake mwanamke wapi? Unamwona Petro alikuwa na rafiki yake mwanamke wapi? Unamwona Elia rafiki yake wa kike alikuwa nani? Unamwona nani? Dorcas rafiki yake wa kiume alikuwa nani? Sasa mimi sioni shida. Sio uoni shida, wewe unapenda kuwa karibu na wanaume. Usiseme mimi sioni shida. Wewe ishi kwa namna, wewe shughulika sana na ufalme. Katika kitabu cha Mithali anatoa sasa hivi, katika kitabu cha Mithali huwa nakipenda sana kitabu cha Mithali, sababu ni kitu ambacho huwa kinatema madini fulani hivi adimu sana. Anasema hivi, mstari wa 4 nenda direct. Anasema hivi, mwambie hekima, wewe utakuwa umbo langu. Mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Wewe mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Kama wewe ni mwanaume, mwite mwanamke jamaa yako ufahamu jamaa yako mwanamke. Kama ni mwanamke, mwite ufahamu jamaa yako mwanaume. Huyo ndo awe rafiki yako wa kweli. Unapoongelea ufahamu, naongelea kufanya vitu kwa namna ambayo inatakiwa, yaani kufanya vitu vya maana, vitu vya akili. Shughulika tu na vile vitu vya uzalishaji, shughulika na vitu ambavyo vitaifunua akili ya kimungu iliyo ndani yako. Mtu wa Kristo, kwa kadri siku zitakavyokuwa zikiendelea, namuomba Mungu sana nizidi kuendelea kupata nafasi ya kuongea tena na tena, kwa sababu mimi niliokolewa kwa njia ya mtandao. Naamini ya kwamba wako watu wengi ambao naweza nikawasaidia kwa njia ya mtandao. Kama unataka mawasiliano nami, basi unaweza kuwapata mawasiliano kwa njia ya 0693 66 24 24. Narudia tena 0693 66 24 24. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani ambaye sasa yapata siku zaidi ya 100 yuko katika gereza la Rwanda Mbeya, ambaye amekuwa sababu ya sisi kubadilika kwa sura kama hii ambayo unatuona, na hii neema, akili na maarifa ambayo umeyasikia katika klipu hii imejengwa katika ujumla wa maelezo yote ambayo baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ni mfungwa wa Kristo sasa tangu mwaka 2023 mpaka huu mwaka 2020 ninapoongea hii Januari, yuko katika gereza la Rwanda. So neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule afungwaye, ni heri mtu yule ambaye mtoto wake ameuawa na yeye amefungwa magereza tangu sasa, ili akapate kupumzika baada ya tabu zake. Maranatha. Amen.